Ndoa iliyojengwa kwenye misingi imara. Biblia inafika hatua inasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Ina maana kuna alama ya kujiuliza katika misingi. Pale ambapo misingi inaenda ndivyo sivyo. Ina maana msingi ukiwa imara katika ndoa unasababisha ndoa yako kuwa imara. Ndio maana Kristo alijifananisha ama alifananishwa na jiwe kuu la pembeni, maana kila tofali litalokuja kujengwa juu yake litanyooka sawasawa na Kristo aliponyooka katika msingi. Maana msingi uliojengwa juu ya kusudi la Mungu unaokutuma katika kile ndiyo kitakachokutetea, ndicho kitachosimama na wewe nyakati upo kwenye nini? Kwenye ndoa. Wewe ulienda kule kwa ajili ya tamaa ya mwili, sio kwa ajili ya kusudi la Mungu juu ya ndoa. Ikatokea dhoruba tu, kwa kuwa ni tamaa imekusukuma. Sasa umeoa tu, mke akaanza kusumbuka. Unatoa Muhimbili unapeleka Aga Khan, unatoa Aga Khan unampeleka Kisemvule, unamtoa Kisemvule huku wanapiga manyanga, watu wanashindwa, unamtoa Mwamposa, unamtoa watu wanabandika mikono, bado mama yuko kitandani. Ukimkuta binti, ukimkuta kijana, nataka nioe mtu mpambanaji, nataka nimuoe mtu mtafutaji. Yaani hiyo ndio imejaa ndani yake. Kwa upambanaji kwake ndio kipaumbele, ndio msingi wake katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Nachokuombea, oa, olewa na mpambanaji, lakini upambanaji wake usiwe ndio msingi wa ndoa yako. Utapata sawasawa na kile ulichowekeza ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utapata mtu wa kufanana naye. Kufanana ambapo Mungu anazungumzia nini ulichowekeza ndani. Fanano Mungu analoiangalia ni kile umeaim ndani, kile umepanda ndani yako. Kwa hiyo ataona sawasawa na vile ambavyo wewe unaona. Wewe ujiangalie kwamba ukipitaga hapo nani rangi tatu, kuna kadeti, kuna visinglendi, kuna viatu. Wewe unaangalia tu Karume, kuna visketi sketi. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana umejiweka weka kutumikiwa wewe. Ingia kwa lengo la kusababisha kitu kwake, usiingie kwa lengo ya yeye asababishe kitu wapi? Kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ambayo inaweza kuhimili nini? Majaribu na dhoruba zinapoanza kuvuma upande wenu. Kwa kama ni mwanaume anza kuchunguza, mwanamke anza kuchunguza, huyu je akichuliwa kidogo vipi, ana react vipi? Hata kama ana react vibaya baadaye anarudi ili mambo yaende. Ni vitu vya kuangalia. Hizo ni dhoruba. Kuna mtu upepo ukipita yani umeenda naye. Bwana Yesu asifiwe. Upepo ukipita umeenda naye, umuoni tena. Mtakaa vikao vya ndugu jamaa na marafiki, huyo mtu anakwambia mimi yani nikishajiwasha nimejiwa. Sasa ni vitu vya kuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa zenye mwelekeo wa kufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jambo lile lile msikae nalo miaka nenda miaka rudi. Hapana, mageuzi yafanyeje? Yawepo. Ndoa inatakiwa ile ambayo wajukuu, watoto wako watatamani kwamba tulikuwa tunasikia kelele ngumi ngumi ngumi, afu tunasikia kimya, afu watu wanaweka sawa, baba analisawazisha, hatuoni vikao kutoka kanisani, hatuoni wapi wapi, kimya kimya. Hiki ndo kinachotakiwa. Akiona baba anafadhili, mama anafadhili, maisha yanaenda, wanashikana mkono. Usijiandae kuwa mvumilivu tu kwa yale unayoona. Unaenda kwenye ndoa, upo kwenye ndoa, angalia tathmini ya kuvumilia na kujivuna ipoje kwako, ipoje kwako. Mwaka mzima umeishia kuvumilia tu, hakuna hata kusema najivunia huyu baba, Mungu sijui kamtoa wapi. Kuna watu wameumbwa asubuhi kweli. Yaani uwe na hiyo kujivuna kweli. Umeshawahi kujivuna hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Andaa ndani yako mtu ambaye unajua kabisa nitajivuna naye, haijalishi alivyo, haijalishi vipi, nitajivuna naye, na sio kujaa tu mavumilivu, mavumilivu, mavumilivu. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ya kujionea fahari mbele ya watu, mbele ya jamii, na sio aibu. Bwana Yesu asifiwe. Anaingia beibe hapo unasema hii meza ya kikao inabidi tuibadilishe wasimuone. Wasimuone. Kwa nini? Unajua hapa akionekana kitawaka, kitaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Baba nani anakuja? Mpo mnasukana hapo nje kwenye mkeka, muda wa Hashim kuja na pikipiki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anakuja kiroho chako umeona pikipiki inalia hapo nje, roho inadunda kwamba amekuja huyu Mkuria sijui nini hapa. Maana ataanza na maji yaliyomwagwa hapo sebleni, takataka hizi toka asubuhi. Hamna mfagiaji hapo, umegeuka hivi, ndoo zinakaje kaje hivi? Hey. Jamani, hata hujauliza maendeleo ukamkuta mke kakaaje, watoto wamekaaje. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ambayo anakuja baba nani unasema wamkute, wasiondoke, wamkute. Bwana Yesu asifiwe. Unajuaga hiyo wamkute, unazalisha maneno tu mpaka baba nani aje. Ndoa ambaye kila mmoja wenu katika ndoa atakuwa kile ambacho Mungu kakikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile sasa hivi baba nani hapa, unafikiri kitambi kinakuja hivi hivi? Kinakuja maana mama anaomba. We kila siku tunaona mifupa, tunahesabu six pack tu kila siku. Kuna siku nataka tuone nyama za mwili wako zikoje. Tuone ukiota kitambi huo unakaaje kaje? Wewe unakaaje kaje? Shavu lako kama linakuwa unakuaje kuaje? Kila siku. Hapa ndo kwenye kipengele. Ndoa ambayo utakuwa tayari kuweka chini nini? Haki zako na kuyabeba majukumu kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji katoka hapa, kapiga kelele, kamaliza kwa neema ya Mungu. Anakuja nyumbani, mama mchungaji anamwambia, umeliona shati la Gift? Nisikunje uso. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mama, yani sijatulia hata kutulia. Yani hata jasho sijalani, umeanza na shati la Gift, umeanza na nini? Sikiliza, tua. Ne, shati tu linahitajika baba, ndo nimekuletea taarifa. Hebu pokea tu kwa furaha baba, maana shati linahitajika. Bwana Yesu asifiwe. Umetoka Karume, mama huku nanga imepaa, mwenye nyumba kakomaa, mama ndio anakupokea kipaseli, akatai kipaseli twende, lakini wakati wa kipaseli anakueleza kabisa mwenye nyumba yuko dukani. Usianze na wewe naye kwani sijui. Hebu pokea tu. Yupo wapi? Yupo dukani. Okay, twende. Hebu pokea kwa furaha majukumu. Ada zinapokuja. Alfayo ananiangalia. Bwana Yesu asifiwe. Usipokelee simu kwa mbali kama kuna upepo. Bwana Yesu asifiwe. Unasema kuna kaupepo, niko kwenye pikipiki bodaboda nikifika. Alfayo, ichukue simu taratibu. Hapa naongea na Alfayo tunataniana, ila naongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ichukue tu simu taratibu, ni ile ile simu yako haitakuunguza. Weka hapa. Mama, umesemaje? Mwezi wa kwanza. Okay, ada ndio. Sasa hapa naangalia tu mnapambana pambana ili tuangalie namna gani. Ongea kwa furaha.